Mtazamaji, ikiwa ni siku njema kabisa siku hii ya leo ambapo kutoka Kurasini mpaka hapa Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Sisi ni Habari Maalum TV na mimi naitwa Joseph Mashenene, unaweza kaniita Dr. Mashenene kwa sababu niko hapa katika hospitali ya CCBRT inayopatikana hapa Masaki, Dar es Salaam kwa lengo maalum kabisa kuhakikisha kwamba unapata kipindi kizuri kabisa cha Afya Tip kutoka hapa leo CCBRT. Na leo tuko hapa madhubuti kabisa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia tatizo la ugonjwa wa figo, lakini zaidi tutazungumzia huduma ya dialysis, huduma ya usafishaji wa damu kwa njia ya mashine, ambapo nitakuwa na Dr. Felix atakwenda kuzungumzia kwa kinagaubaga zaidi juu ya tatizo la figo. Lakini zaidi mimi nakwambia kwamba mtazamaji, ukipata tatizo la figo usidhani kwamba maisha yako yatakuwa yamefika mwisho. Hapana. Maisha yako yanaweza kuendelea, lakini tu endapo utawahi kupata huduma kutoka sehemu mbalimbali au kutoka kwenye vituo mbalimbali vya afya. Na makubwa mengi utayapata ndani ya kipindi hiki kama utakuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa Habari Maalum TV. Mimi naitwa Joseph Mashenene. Twende ongozana mimi moja kwa moja kabisa. Hapa ni ndani kama unavyoona ni katika hospitali ya CCBRT hapa Dar es Salaam, Tanzania, na kama unavyoona na nembo ile pale ni mazingira mazuri kabisa, mazingira ambayo mgonjwa ukifika tu unakuwa na hope kwamba utapona, huwezi kuwa na tatizo lingine itakusumbua. Mazingira tunakwambia kwamba bwana, hapa mimi naenda kupona. Ongozana mimi uweze kupata vitu vizuri kabisa. Naitwa Joseph Mashenene. Asante. Namna hiyo mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo niko hapa katika hospitali ya CCBRT iliyopo Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, na kikubwa zaidi tupo na mazungumzo kuhusiana na ugonjwa wa figo, ugonjwa ambao umekuwa ukisambaa sana hapa nchini Tanzania, na siko peke yangu hapa, niko na Dr. Felix ambaye atakwenda kuelezea na kukudadavulia kwa upana zaidi juu ya ugonjwa huu. Mimi naitwa Joseph Mashenene. Zaidi tutazungumzia kitu kinaitwa dialysis, yani usafishaji wa njia, usafishaji wa damu kwa njia ya mashine. Yani hapa unazungumzia figo ambazo zimefeli, kwa hiyo wenyewe wanakuja wanasafisha damu kwa njia ya mashine na kumrejesha mtu kuwa katika hali ya kawaida. Habari za sasa Dr. Felix. Dr.
Salama tu kaka.
Felix.
Salama.
Jina lako imekaa kizungu sana, ndio mpaka nakosea kosea.
Amin.
Baada ya kuita Felix naitwa Felix. Sawa, Felix, unaweza kutuambia wewe ni nani zaidi na uko hapa kama nani, unafanya nini, lakini pia CCBRT mmetoka wapi, mko wapi, mnakwenda wapi?
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Felix Salvatori Msele. Ni daktari msajili katika hospitali ya CCBRT katika kitengo cha magonjwa ya ndani pamoja na dialysis au njia ya huduma ya kusafisha damu kwa njia ya mashine. Katika hospitali ya CCBRT najua kwa kutokana na historia watu wengi wanaifahamu kama ni hospitali ya macho na mifupa, lakini ndani ya miaka hii kadhaa hapa nyuma, 10 nyuma, tumeweza kuiboresha na hospitali yetu inatoa huduma mbalimbali, na huduma kama ya dialysis ambayo iko hapa tangu mwaka 2018. Tuna huduma za mifupa, tuna huduma za madaktari wa upasuaji wanaofanya upasuaji tofauti tofauti, na pia tuna huduma ya madaktari bingwa wa kila idara. Kwa mfano idara ya meno, tuna magonjwa ya ndani, tuna huduma ya madaktari bingwa wa watoto pamoja na huduma ya kina mama, madaktari bingwa wa kina mama pamoja na magonjwa ya wanawake. So katika hospitali yetu tumejitosheleza kwa kila sekta. Na sekta ya dialysis tuna muda kidogo kwenye huduma hii, na pia naweza sema tunapoelekea ni pazuri. Ndio.
Sawa. Tatizo la figo sasa hivi Tanzania limekuwa kubwa sana. Hebu tuambie kwanza hii tatizo linaweza kuwa linatokana na nini ili watu tujue kabisa.
Tatizo la figo sio Tanzania peke yake, duniani limeongezeka kwa kasi.
Dunia nzima kwa kasi sana.
Yes. Yes, na ambapo inapelekea mpaka mtu kufeli figo na kuweza kupata matibabu haya. Na chanzo kikubwa ni magonjwa yasiyoambukiza. Tunaongelea magonjwa ya pressure na sukari ambao tukipiga kwa idadi, majority of wagonjwa wengi tunaokutana nao hospitalini wana tatizo aidha la pressure la sukari. Na sio hivyo tu, kitu kingine ambacho kinaweza pelekea kupata matatizo ya kufeli kwa figo ni magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano malaria. Sawa, yes, malaria inaweza pelekea figo kufeli.
Malaria. Kufeli.
Yes, hata kama ni kwa muda mfupi, lakini inafanya uharibifu kiasi chake.
Ni kiaje malaria inaweza kaambukiza, inaweza kusababisha kufeli kwa figo malaria?
Kwa upande wa malaria, Malaria, yule mdudu anapoingia mwilini anaanza kwanza kukaa kwenye ini ili kuweza kuzaliana na kusambaa. Ila sasa yule mdudu ni mharibifu, na anapoenda anaenda kuharibu zile chembe chembe za damu nyekundu ambayo inapelekea damu kushuka na vitu kama pressure ya mwili kushuka, na anaenda kuharibu pia kwenye mirija midogo ile ya kwenye figo ambayo inampelekea mgonjwa kupata tunakiita malaria induced kidney injury, yani kufeli kwa figo kutokana na malaria, ugonjwa wa malaria. Na hii ndio chanzo kikubwa cha umauti kwa wagonjwa wa malaria, ambapo inapelekea figo ikifeli, sumu zinabaki mwilini. Kwa hiyo zile sumu zinapanda kichwani na mtu kuweza kupoteza fahamu, kuchanganyikiwa, ndio tunasema malaria imepanda kichwani. Lakini chanzo kikubwa ni kwamba mwili una shut down. Kwa hiyo tunapata kufeli kwa figo ambayo inapelekea kufeli kwa ini, mwisho wa siku kupata mauti kutokana na hizi sumu kujaa mwilini.
Kwa sababu ya kwanza tumeona malaria pia.
Sababu ya kwanza kabisa ni magonjwa ya presha na sukari. Mtu unakuta ana presha na sukari ya zaidi ya miaka 10 ambayo haitibu vizuri, ambayo presha ikizidi mwilini inaenda kupasua mirija midogo ya damu, ambayo hii mirija midogo inapatikana sehemu tofauti tofauti, na viungo vikubwa ni tunaongelea ubongo. Mfano, kwenye ubongo kuna mirija midogo, inapopasuka mtu anapata kiharusi, tunaita stroke. Kwenye moyo pia, ambayo inapelekea watu wanapata sehemu ya moyo na misuli yake inakufa.
Kiharusi umesema kinasababishwa na nini?
Matatizo ya pressure. Pressure ikipanda, kwa njia rahisi naweza elezea ni kwamba una bomba la mpira dogo, sawa? Halafu ukafungulia maji kwa pressure kubwa jaribu kupita, ile bomba litatanuka, mwisho wa siku litapasuka, si ndio? Ndio kinachotokea kwenye mishipa ya damu. Pressure inapopanda kufika 200, ile mishipa ikutengenezewa kuwa na pressure 200. Kwa hiyo itatanuka, mwisho wa siku ikipasuka, damu ikibulia kwenye ubongo inapelekea eneo lile la damu ile ilikuwa inatakiwa kwenda ifiki eneo lile la ubongo kupata itilafu ambayo inampelekea mtu anapata kiharusi au stroke kwa lugha nyingine.
Lakini hayo magonjwa yote ukiyawahi mapema unakuwa salama.
Ndo nilipokuwa naelekea. Kwa hiyo sasa tuna upande wa figo pia, ambapo mirija ile midogo ya damu ikiathiriwa kama ilivyoathiriwa kwenye ubongo, inapasuka, inaharibu lile chujio. Na tunajua figo ni chujio kwenye mwili, inachuja sumu ambayo inatoka kwa njia ya mkojo. Sawa? Kuna na hizi sumu sio sumu ambazo mnazifikiria, hizi ni vitu ambavyo vinatoka waste product, tunasema takataka za mwili. Sawa? Sawa. Hizi takataka za mwili zinasababishwa na vyakula tunapokula. Sawa? Na zinatakiwa zitoke kwa njia, mwili umetengenezewa system ya kuzitoa. Sasa pale ambapo haziwezi kutoka zinabaki kwenye mwili, ambazo tunaziita ni sumu, ambazo zinaathiri viungo tofauti tofauti. Ndio pale ambapo mtu anapopata matatizo ya figo, hizi takataka zinatakiwa zitolewe, ndio tunatoa kwa njia ya mashine dialysis kama nilivyoelezea. Kwa hiyo sasa pressure ikishaharibu maeneo ya figo kama yale au sukari, unapata mtu baadaye kama alikuwa haitibu hilo tatizo, baadaye anakuja anapata tatizo la kufeli kwa figo, na ambapo inampelekea yeye kuja dialysis. Na sababu nyingine ambayo inaweza pelekea kufeli kwa figo, tunaongelea mambo kama sumu. Sawa? Sumu tunaweza kupata kutoka kwa dawa za kienyeji tunazotumia hizi ambazo hazijapimwa na kuthibitishwa. Sumu inazotokana na wanyama, sawa? Na pia matumizi holela ya dawa. Sawa? Hizi dawa zinatengenezwa kutokana na kiwango fulani na dozi fulani. Ndio maana unaambia dawa usimeze dawa bila kupewa ushauri wa daktari. Sisi tunapokuja kwetu tunatuomba tukuandikie dawa, sisi tunaandika kutokana na dozi inayohitajika na mwili wako, uzito wako na kwa kipindi fulani. Ndio maana unaambiwa meza kwa siku 3 kutwa mara 2. Sasa kuna watu wengine, tuongelee dawa za maumivu. Mtu mwingine anapenda kujimezea dawa za maumivu mwenyewe, over the counter tunaita Diclopa hizi na nini. Zitasaidia kufanya kazi yake, lakini sasa zile zinapozidi mwilini inatengeneza sumu ambayo inaenda kuumiza figo.
Sumu.
Na asilimia 25 ya matatizo ya figo mengi yanasababishwa pia na matumizi holela ya dawa ambazo ni dawa za maumivu.
Matumizi holela ya dawa, painkiller unaita.
Painkiller, yes, diclofenac hizi zinakuja kwenye kundi linaloitwa NSAID, ambayo ukiitumia holela, yani unameza kila siku au unameza kwa muda mrefu, inaumiza mwili kwa sababu ni vitu ambavyo havijatengenezwa na mwili.
Hebu simama kidogo kwanza hapo. Mtazamaji, nadhani sasa kipindi hiki una enjoy kwa sababu unaweza kufahamu vitu vingi sana juu ya ugonjwa wa figo. Mfano mimi mwenyewe hapa presenter sikujua kama malaria inaweza kuwa ni chanzo cha ugonjwa wa figo, lakini pia matumizi ya dawa kama painkillers kwamba zinaweza kusababisha pia shida ya figo. Endelea kufuatilia kipindi hiki kutoka hapa CCBRT Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Niko na Dr. Felix, ni dokta ambaye maridadi kabisa. Bwana, kuna vitu vimezungumza hapa mimi Kikweli nilikuwa sijajua, nilikuwa sijui kama malaria pia inaweza kusababisha ugonjwa wa figo kufeli, ama matumizi ya dawa hizo painkiller za kupunguza maumivu kama inaweza kusababisha matatizo makubwa kama hayo.
Ndio.
Karibu pia.
Asante. Sasa kama hapo nilivyokuelezea sababu ambazo zinaweza pelekea.
Mm.
So tunapofanya vipindi kama hivi inasaidia kuelimisha watu kuepusha hizi hatari.
Mm. Mm.
Na uzuri huduma ya dialysis Tanzania sasa hivi imeshakuwa ni kitu cha kawaida, watu wameipokea.
Mm.
Mwanzoni tulipokuwa tunaanza, chanzo ilikuwa ni watu kupokea hiyo huduma, wanaichukulia tofauti kwamba ni kama ulemavu, lakini sio. Mtu anakuja anafanya huduma yake anaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande mwingine tunashukuru utandawazi umetusaidia sisi kuwaelimisha watu na watu kuanza kuja kwenye clinic za pressure na sukari. Kwa sababu changamoto tunayopitia sisi madaktari sana, kwa mfano issue ya pressure haina dalili.
Mm.
Pressure haina dalili kama yenyewe, utajisikia kama una pressure, lakini pale inapoanza kuumiza viungo vya mwili ndio unapata dalili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi ukimkuta na pressure 200 na ngapi, ukimwelezea anakuambia mimi sijisikii dalili yoyote, lakini kiukweli kuna vitu mwilini vinaharibika muda huo, hajui.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Sasa tuende kwenye neno dialysis.
Okay.
Dialysis lina maana gani halisi?
Kwa lugha rahisi naweza sema dialysis ni figo ya bandia, kwa sababu kinachotakiwa kufanyika kwenye figo na mwili wako ndio kinachofanyika kwenye mashine.
Yeah. Mm.
So dialysis ni huduma ya kusafisha damu kwa njia ya mashine, kutoa takataka za mwili kwa njia ya mashine.
Mm.
Na huduma hii ilianzishwa kipindi cha nyuma, karne ya 20, lakini kuelekea karne ya 21 tumeipokea, na sasa hivi imekuwa ikipatikana hadi kwenye nchi ambazo tunaziita developing countries.
Mm. Mm.
Yes. Na huduma hii nchini kwetu ilikuwepo tangu kipindi cha nyuma, lakini imewasilishwa nchini mwaka 2015 na kuanza kufanywa rasmi kujulikana kama ni moja ya matibabu ambayo yanaweza patikana hospitali. Nafikiri Muhimbili walianzisha kipindi cha mwaka 2015 na ndipo hospitali zingine na vituo vingine vikaanza kuibuka kutoka hapo.
Mm.
Kwa hiyo tunapoongelea dialysis tunaweza sema tu ni kusafisha damu kwa njia ya mashine.
Mm.
Kwa njia rahisi kwenye figo kuna chujio.
Unachujia.
Yes, kuna chujio. Tunaziita membrane, ambazo takataka za mwili ni kubwa kwa size, na hizi seli zetu ni ndogo.
Membrane, yeah. Mm.
Kwa hiyo kwenye ile chujio seli zetu zinapita
Takataka ni kubwa.
kuliko size ya seli za mwili.
Okay.
Kwa hiyo zile takataka zinabaki kwenye ile chujio na seli zetu zinapita, damu inachujwa ile.
Mm.
Halafu takataka zinapelekwa sehemu nyingine kwenda kutolewa. Tunachokifanya kwenye dialysis ni kitu kile kile figo inafanya, ambapo kwanza lazima tuwe na uwezo wa kutoa damu nyingi kwa kiwango kikubwa kwenda kwenye mashine, ambapo tunaongelea kuanzia mils 250 hadi 300.
Mm. Mm.
Saizi labda kwa kipimo kizuri chupa ya soda ndani ya kila dakika.
Mm. Mm.
Sawa, ili iweze kwenda kwenye mashine kuchujwa na kurudishwa. Kwa hiyo lazima tutengeneze njia mbadala. Mishipa yetu ni membamba sana, ni midogo kuweza kutoa kiwango hicho kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna vifaa tunatumia. Kuna temporary catheter. Sasa tunapotaka kufanya dialysis tunataka kutoa damu nyingi, si ndio?
Mm.
Kuna kifaa hichi tunatumia, hichi ni kimoja wapo. Hii inaitwa temporary catheter, ambayo hii inaenda kwenye mishipa mikubwa ya damu.
Mm.
Na mishipa hii haipo kwenye ngozi wala nje, huwezi iona, maana yake iko ndani.
Mm.
Na kwa madaktari tunaifahamu iko minne, kuna shingoni na kwenye paja hapo pembeni, na saa nyingine pia kwenye chini ya mbavu.
Mm.
Kwa hiyo kifaa hichi kinaingizwa moja kwa moja hadi kwenye mshipa mkubwa karibia unaoenda kwenye moyo. Kwa hiyo kiwango cha damu kinaweza kutoka kwa spidi kubwa kwa sababu ni mabomba.
Mm.
Sawa? Na njia nyingine tuna kitu kinaitwa fistula.
Mm.
Sio fistula za wanawake.
Ugonjwa, yeah. Mm.
Fistula hii tunaitengeneza. Fistula ni kuunganisha mabomba mawili. Sawa? Ili kuweza kuwa moja. Hii kwenye mfumo wa binadamu kuna damu inayopeleka kwenye moyo na kuna damu inayotoa kutoka kwenye moyo.
Unatoa kwenye moyo.
Yes, tunaita artery na vein.
Nafanya.
Sasa ile inayopeleka kwenda kwenye moyo haina, ndo tunaitumia sisi kwa sababu ndio iko juu ya nani, nje ya mwili.
Mm.
Lakini ile inayorudisha kwenda, inayotoa kupeleka kwenye mwili, kutoka kwenye moyo iko ndani na ndio ina pressure kubwa ambayo tunaiunganisha yote miwili ili huu mmoja uvimbe itoke nje ya mwili.
Mm.
Ukivimba unatengenezea njia nani ya kuweza kuchoma sindano na kuconnect kwenye mashine ambayo tunaita fistula.
Mm.
Kwa hiyo kwa wenzetu wameendelea, kuna vingine wanaviita grafting, wanaweka kipande cha bomba kinaunganishwa kwenye hiyo mishipa miwili.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakuwa anachoma kwenye bomba pale, anafanya dialysis, akimaliza anaondoka zake. Yeah.
Kwa hiyo hizo ndo njia mbili. So damu ikishatoka kwenye mwili inapita kwenye mabomba, inaenda kuna, kwa sababu damu uwezo wake wa kuganda ni mkubwa sana. Damu ikiwa nje ya mwili ina uwezo wa kuganda chini ya sekunde 30. Kwa hiyo ili sisi tuweze kuiweka ile damu dakika moja nzima kwenye mashine, lazima tuiipe, tunaita kizuia damu kuganda, heparin. Sawa? Tunaiweka kwa kiwango chake, iko kwenye mashine. Kwa hiyo inaingizwa kwenye damu, inazuia ile damu kuganda inapozunguka kwenye mabomba. Kwa ile damu ikitoka inapita sasa kwenye chujio letu ambayo tunaita dialyzer. Sawa? Kwenye hilo chujio ndo pale sasa dialysis inapofanyika.
Okay.
Ndo ambapo uchafu unavutwa na baadaye unapelekwa kwenye mabomba ya uchafu kwenda kudiskadiwa.
Okay.
Alafu damu inarudishwa kwenye mwili.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Sasa hii huduma ya dialysis inafanyiwa kwa wagonjwa wote wa figo ama kuna hatua za wale wagonjwa wa figo ambao wanaweza kufanyiwa dialysis?
Aha. Sasa huduma ya dialysis tunasema pale ambapo figo imeshindwa kufanya kazi yake na yes, inapofeli.
Yaani inapofeli.
Hatufanyii wagonjwa wote wa figo. Kuna wengine wana matatizo ya figo tofauti, mawe kwenye figo, wengine ana, lakini figo zake bado zinachuja. Tunafanyia wale ambao kiwango cha kuchuja kimeshuka chini ya 15%. Sawa, kuna stages kabisa. Na wengine tunawafanyia wale ambao sumu zile na maji yameshindwa kutolewa mwilini. Tunaongelea mgonjwa ambaye uwezo wake wa kutoa maji mwilini umepungua, kwa hiyo maji yanajikusanya sehemu ambazo sio, tunaongelea kwenye mapafu na sehemu zingine ambayo inaweza mpelekea yeye kupata mauti. Kwa hiyo tunaweza kufanyia dialysis tutoe yale maji tu bila hata kutoa vitu vingine. Pia tunawafanyia wale ambao kama wa malaria wamepata hitilafu ya muda mfupi, kwa sababu mgonjwa ambaye amepata malaria na ikaumiza figo, figo zake zina uwezo wa kupona akifanyiwa dialysis vizuri, zina uwezo wa kurudi sababu zimeumia kwa muda mfupi. Na kwa hao wengine ambao zimeumia kwa muda mrefu, hiyo inakuwa ni lifelong. Yeah.
Okay. Sasa tuje sasa kwenye sababu za figo kufeli. Nini kinapelekea mpaka figo inafeli sasa?
Aha.
Inashindwa kufanya kazi yake kuchuja.
Sababu ambazo zinapelekea mpaka figo kufeli ndo kama zile nilielezea. Kuna magonjwa, tukiongelea sukari, pressure, magonjwa yasiyoambukiza, tunaongelea sumu, tunaongelea pia ajali, tunaongelea matatizo, kwa mfano mtu kuungua na moto inaweza pelekea viungo mbalimbali vya mwili kushut down na kupelekea figo zikafeli, na tunaongelea matumizi holela ya dawa ambayo ndio inaweza pelekea pia. Yes, na saa nyingine tunaongelea pia na dawa za kienyeji ambazo hazijathibitishwa.
Sasa kwa niaba ya Mtanzania sasa ambaye nakutazama kwa sasa, Dr. Felix,
Ndio.
ugonjwa huu tumesema ni tatizo sana sasa hivi, imekuwa tatizo kubwa sana duniani kote, mpaka Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Sasa mtazamaji anayetazama kwa sasa anataka kujua sasa malipo ya njia hii ya dialysis, malipo yanakuwaje? Kwa sababu mnaponya Watanzania, mnatuponya sisi Watanzania, mnatusaidia pia afya zetu, malipo yake yanakuwaje?
Malipo ya dialysis Tanzania ina bei nafuu kuliko nchi nyingine. Kwa sababu nimepokea wagonjwa kutoka nchi mbalimbali na gharama wanazotumia kwenye nchi zao ni tofauti. Kwetu sisi kidogo tuna afueni. Lakini uzuri mwingine pia bima zetu zina uwezo wa kulipia matibabu haya. Tunaongelea bima yetu kubwa ya NHIF na tunaongelea bima za strategies, tunaongelea bima tofauti tofauti. Kwa hiyo pale mgonjwa anapopata tatizo, anapokuja, kama hana bima pia kuna gharama, anaweza lipia kwa cash. Na uzuri siku hizi kuna mambo ya msaada saa nyingine pale ambapo anaposhindwa, kuna hospitali za serikali zinazofanya hizi huduma. Tunasaidiana, lakini malipo makubwa sana ni bima zinafanya. Asilimia kubwa ya wagonjwa wako na bima, walikata bima mapema na wako nayo, na ambayo ndio inaweza kuwa cover. Na pia hata ukiachana na dialysis pia kuna dawa zingine wanatumia, kwa hiyo wanapata kutoka kupitia bima zao. Ila mimi ningependa kuwashauri wa Tanzania tahadhari kabla ya hatari. Pale ambapo unatakiwa angalau uende mara moja kwa mwaka hospitalini kwenda kucheki afya ili kuweza kuepusha kuja kufika huku mpaka tunafika kwenye dialysis. Sababu hii ni stage ya mwisho. Hii ni stage ambayo sasa matibabu yote yameshafanyika, yameshindikana, tumefika huku, ambapo inatokea pale ambapo mtu anapuuzia kipindi cha nyuma matibabu. Kwa hiyo kama mtu akiweza kuanza kuchukua tahadhari kuanzia huku mwanzo na kulinda afya yake, tunaweza tusifike huku. Kwa sababu matibabu haya sio ya bei nafuu kama unavyofikiri. Ni gharama kwa mtu ambaye sikuwa na bima na
Bima ya afya.
Sasa mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa na unafuatilia kipindi hiki cha Afya Tips kutoka hapa Habari Maalum TV Tanzania, ni bora sasa ukawa na bima ya afya. Inakusaidia sana wakati unapokuwa na matatizo ya magonjwa makubwa. Kwa hiyo usipuuze, bima ya afya ni muhimu sana kwa kuwa Mtanzania ambaye unanitazama kwa sasa. Unaweza ukaona kama anavyokuelezea daktari hapa, ni namna gani bima inaweza kusaidia wakati unapokuwa na matatizo makubwa ya kiafya, na mtu ambaye anakuwa hana bima anaweza kahangaika kwa kiasi gani. Kwa hiyo hapo ndipo unapokuja kuona sasa bima inakuwa na msaada mkubwa sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa sasa na Mtanzania kwa ujumla. Kwa sasa tunakwenda break fupi kidogo, lakini baada ya hapa nitarudi tena hapa ndani, nitakuwa na Dr. Felix bado.
Si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Paulo Lawa anawakaribisha katika kanisa la TAG Victory Miracle Temple Goba, uwanja wa Tanzania, Dar es Salaam. Ratiba za ibada: Jumapili saa 1 kamili hadi saa 6 kamili mchana, Jumatano saa 10:30 hadi saa 12 jioni, Ijumaa saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Huduma ya maombi na maombezi yatakuwepo kwa watu wote, mnakaribishwa. Kwa nini uteseke wakati Yesu mtenda miujiza yupo? Je, unateseka na magonjwa sugu au unateseka na majini mahaba? Unateseka na uchumi wako umepingwa na uchawi? Yohana 3:8 unasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wote mnakaribishwa kwa Pastor Paul. Wasiliana nasi kupitia 0782 201 035 na 0715 201 035.
Mlipanga mabaya, imekula kwendwe.
Walikuwa wakielezwa pia namna ya kujikinga, lakini pia ushauri juu ya magonjwa ambayo walikuwa wakipimwa kwa ujumla.
Kwa wanawake wanapata sana UTI kwa sababu ya mfumo wao wa mkojo na wa uzazi ulipo karibu na sehemu ya haja kubwa.
Nimeweza kupima macho. Shida niliyoambiwa na nimeambiwa natakiwa nitumie miwani ambayo itaniwezesha kupunguza mwanga.
Lengo kubwa ni kutaka kuwakumbusha kwamba jamani, hii miili yetu ni kama chombo chochote cha moto azifu, kwa sababu tunatembea, tunazunguka. Kwa hiyo changamoto unaweza ukawa nazo lakini usizijue. Kwa hiyo to make sure tunajitahidi tujitengenezee utaratibu wa kufanya check up za mara kwa mara.
UTI ni magonjwa ya mfumo wa mkojo na kuna mfumo wa uzazi.
Sasa mtazamaji, namna hiyo tumeweza kulipa bili pia kutoka kwa wadhamini wetu moja kwa moja. Sasa bado niko ndani hapa na Dr. Felix. Endelea kutazama Habari Maalum TV, endelea kutazama Afya Tips kutoka kwa daktari wako wa zamu Joseph Mashenene, lakini pia daktari mkuu hapa Dr. Felix. Dr. Tukiwa tunaendelea tuweze kuona mabadiliko ambayo yanaweza kutokea kwenye mwili wa binadamu baada ya huduma hii ya dialysis, ni yapi hao inaweza katokea?
Mabadiliko ambayo yanaweza tokea ni machache sana, kwa sababu wagonjwa ambao wanapokea huduma hii na kuifanya huwa hamna kinachobadilika chochote.
Kwa kama alikuwa anafanya kazi fulani ngumu, baada ya huduma hii anaweza akaendelea kufanya kazi.
Of course kuna vitu lazima atapunguza kuanzia kwenye lishe.
Kwanza kwenye lishe.
Kuna lishe ambazo atapewa lishe tofauti na wagonjwa na watu wengine wanavyokula. Kwa mfano, punguza matumizi ya chumvi, sawa?
Okay, kwa chumvi pia ni shida.
Yeah, chumvi ni shida. Chumvi inapandisha pressure kwa kiwango chake. Kwa sababu sukari hapana, sukari haijaelezewa.
Sukari
Ila chumvi
kama wanasema zinashusha pressure kama Fanta sijui.
hapana, hazishushi zile. Hazishushi. Haya ni maneno tu ya watu, lakini sidhani hazishushi.
Maneno ya Waswahili.
Chumvi ina tabia ya kufyonza maji. Kwa hiyo tunapunguza hawa wagonjwa tunataka wasinywe maji kwa wingi. Kumbuka figo haifanyi kazi. Kwa hiyo hapati mkojo. Mkojo wake tunatolea kupitia njia ya mashine. Tunatoa yale maji kupitia njia ya mashine, tunatoa zile sumu. Kwa hiyo tunajaribu kumwepusha huyu mgonjwa maji yasizidi mwilini, kwa sababu maji yakizidi mwilini yanaenda sehemu ambazo sio, yanajaa kwenye tumbo, yanajaa kwenye mapafu, yanajaa kwenye mfuko wa moyo na kusababisha changamoto tofauti. Kwa hiyo tunafanya prevent Tunamwambia mgonjwa apunguze kiwango chumvi, anatumia labda gramu 9 kwa siku, punje 3 hivi kwenye msosi wake. Au pia maji, tunamlimit mgonjwa kunywa maji asizidishe zaidi ya lita 1.5 kwa siku ili kuweza kupunguza kile kiwango, kwa sababu huduma hii mgonjwa anapata mara 3 kwa wiki.
Mm. Mm.
Kila anapokuja ana skip siku moja, anarudi kesho yake. Kwa hiyo tunajaribu kumwepushia mgonjwa asizidishe kile kiwango cha maji mwilini, kwa sababu akitoki kwa njia ya mkojo. Na vyakula tofauti tofauti, kuna sumu zina potassium ambazo tunazihitaji mwilini, lakini zikiwa nyingi ni hatari, ambazo huwa zinapunguzwa kwa njia ya mkojo kama figo zinafanya kazi vizuri, lakini zikizidi zinatuletea shida kwenye misuli, moyo na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo viko rich kwenye hizo minerals au hayo madini.
Mm.
Kwa hiyo tunawashauri wagonjwa wapunguze kiwango cha hivyo vyakula, na pia tunawa encourage pia wale kupandisha protein mwilini, kwa hiyo vitu kama albumin, sawa?
Mm.
Yeah, tunawashauri wale, sawa. Lakini pia kuna upande wa nyama, sababu nyama ndio inatengeneza takataka nyingi ambazo zinatolewa kwa njia ya urea tunaziita.
Mm.
Yes. Tunawapunguzia hizi nyama nyekundu. Kwa hiyo nyama nyeupe anakula na nyama nyekundu anapunguza idadi.
Nyama nyeupe ndo kama zipi na nyama nyekundu ni kama zipi, daktari?
Aha, nyama nyeupe tunaongelea kuku, samaki.
Kuku.
Nyama nyekundu tunaongelea sasa nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na vitu kadhaa. Sawa. Kwa hiyo kuna tofauti, kila moja ina takataka zake mwilini, kwa hiyo kila moja ina tofauti yake.
Mm.
Ndio maana kuna moja tunamruhusu aongeze kwa kiwango na kuna nyingine anapunguza. Pia mgonjwa ambaye anapata tatizo la figo, kwa sababu figo ina kazi nyingi mwilini, labda nianzie hapo. Cha kwanza, figo ukiacha kuchuja, figo inaongeza damu. Inaongezaje damu? Figo inasaidia ukuaji wa chembe chembe za damu nyekundu kwa kutoa kemikali inaitwa erythropoietin. Sawa? Hii kemikali ndio inasaidia zile chembe chembe za damu zilizozaliwa leo zikomae ili kuongeza wingi wa damu.
Mm.
Sasa pale figo inapoumia, ile kemikali haitolewi, zile chembe chembe za damu nyekundu zinadumaa. Kwa hiyo kiwango cha damu kinapungua, tunaita renal anemia. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamchoma mtu ile kemikali ambayo ni kama dawa inaitwa erythropoietin. Akichomwa ile, anakuwa anatumia kutokana na dozi ya daktari, damu yake inapanda vizuri, kwa sababu ile inaenda kufanya kazi pale ambapo ile ilipopelea.
Mm.
Kingine pia, figo inaposhuka kuna kitu kinaitwa vitamin D. Achana na ile tunaopata kwenye jua, kuna vitamin D3 ambayo pia figo inachangia kwenye kutoa. Hii inasaidia ufyonzaji wa madini ya calcium mwilini. Kwa hiyo isipotolewa, calcium unaokula inaenda yote, inatoka yote. Kwa hiyo kinachotokea, calcium inashuka kwenye damu.
Mm.
Mwili unachokifanya, unaenda kuchukua calcium kutoka kwenye mifupa na kurudisha kwenye damu. Kwa hiyo mifupa inakuwa milaini, mtu anapata fracture, anavunjika, mifupa inauma.
Mm.
Kwa hiyo wagonjwa hawa tunawapa supplements za calcium na hiyo vitamin D. Kwa hiyo ni mabadiliko kidogo yanaweza tokea kipindi unapata huduma hizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utavitumia, supplements zitaongezewa kwenye lishe, utaambiwa kula dagaa, kula vitu hivi ili kuweza kupandisha pale ambapo vimepelea. Ila upande wa kazi, watu wanafanya kazi vizuri, mtu anakuja anafanya dialysis asubuhi, anaingia zake kazini. Kwa hiyo ni kwenye upande wa shughuli zako za kila siku haibadilishi chochote.
Mm.
Ni kitu ambacho, sababu tunachokifanya ni kitu ambacho figo ingefanya.
Mm.
Aha, na hamna kinachobadilika sana. Kwa hiyo watu wasiogope. Usifikiri kwamba ukishapata tatizo hili ndo mwisho wa kufanya kazi au ndo mwisho.
Mm.
Hapana, watu wanaendelea na maisha yao vizuri tu.
Mfano mwenyewe kwenye mind yangu nilikuwa najua kwamba tatizo la figo bwana, unajua una kata ndo basi tena.
Ndo basi. Hapana.
Lakini vipi hii huduma kuna hospitali nyingine pia inafanya hapa Tanzania, Dar es Salaam pia?
Dialysis.
Mm.
Yeah, dialysis huduma hii inapatikana. Kwa mfano kitengo kwenye kituo chetu tuna vituo karibia 17 Tanzania nzima.
Mm.
Viko kila mkoa.
Okay.
Na pale mgonjwa anapotaka kusafiri anaenda anapata huduma hiyo. Tuna Tanzania hapa Dar es Salaam peke yake tuna Indumandal pale, tuna Kunduchi, tuna Cardinal Rugambwa Ukonga kule, ambavyo ni vituo vya kampuni moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatusaidia sisi wagonjwa kuenda walipo karibu na nyumbani kwao.
Okay.
Na huduma hii imesambaa.
Mm.
Sasa hivi kama nilivyokuelezea, tuna kila mikoa tunajaribu kufikisha huduma hii, na kwa wenzetu huko nje ndio iko kila mahali.
Mm.
Kwa hiyo mtu akipata tatizo hili sio kwamba haruhusiwi kusafiri, haruhusiwi kufanya, hapana.
Mm.
Anaenda, lakini kuna sehemu akifika huko anakuta huduma hiyo, anaendelea nayo tu. Yeah. Kwa hiyo haikufungi, ugonjwa huo hukufungi, ni tatizo tu.
Mm.
Na pia kuna mbadala.
Mm.
Kwenye figo ikifeli kuna mbadala wake.
Mbadala mbali na dialysis.
Mbali na dialysis, mbadala wake ni kufanya kupandikiza figo ambayo tunaita transplant.
Mm.
Unaenda unapandikiza kama una
Sio gharama kidogo, gharama.
ni gharama sasa, lakini sasa kama unataka kuokoa cost ya kuja kila siku, unaweza enda ukafanya transplant, ukaendelea tu na matumizi ya dawa kawaida na ukaendelea kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndo mbadala wake. Ila ukiachana na hiyo tuna dialysis kwa sasa.
Dialysis.
Yes. Sijajua huko mbeleni sababu teknolojia, tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, sijajua mbeleni tutakapofika. Ila kwa sasa ndo vitu viwili ambavyo tulivyo navyo.
Kwa mtazamaji, ondoa mtazamo wa kwamba ukishapata tatizo la figo, ondoa mtazamo kichwani kwamba maisha yako yamefika mwisho. Hapana. Wapo wataalamu maalum kabisa, mfano hapa CCBRT kuna wataalamu maalum kabisa ambao wanaweza kurejesha afya yako na ikawa vizuri kabisa. Usiwaze kifo wala usiwaze kwamba maisha yako yatakuwa yamefika mwisho au utendaji wako wa kazi, jukumu ambalo ulikuwa unalifanya kwenye kujenga taifa la Tanzania kwamba litakuwa limefikia mwisho. Hapana. Unaweza ukafanyiwa huduma hiyo ya dialysis na ukaendelea pia majukumu yako kama kawaida. Dr. Felix, jambo la mwisho sasa, nataka uzungumze na Mtanzania anayekutazama kwa sasa na umwambie sasa kwamba hii haiwezi kawa mwisho wa maisha yake akiwa na tatizo kama hilo la figo.
Naam. Ndio.
Karibu sana.
Kwa Watanzania ningependa kuwasihi kwanza. Cha kwanza, mutengeneze desturi ya kwenda kumuona daktari mara moja alau hata kila baada ya miezi 6 ili kuweza kujua afya yako. Huwezi jua unaugua tatizo la pressure au sukari bila kumuona daktari. Kwa hiyo ni vizuri kucheki afya zenu. Na kingine, unapogundulika una tatizo la figo sio mwisho wa matibabu. Matibabu yake yapo na ni endelevu na haingiliani na maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri watu kulipokea hili jambo vizuri, na bahati nzuri nimepokea wagonjwa ambao wanalipokea hili jambo vizuri na maisha yao yameendelea kawaida. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kwa hiyo tusiogope tunapopata matatizo haya. Tuko kwenye zama za karne ya 21 na vyombo vya habari kama hivi vikisaidia kutoa elimu, inatusaidia sisi kuwaelimisha wananchi.
Namna hiyo, mtazamaji, tulikuwa hapa katika hospitali ya CCBRT iliyopo Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, tukizungumzia huduma ya dialysis. Umeweza kuona kwamba ni namna gani huduma hii inafanyika katika mwili wa binadamu, lakini pia Dr. Felix ameweza kuzungumza nawe kwamba unapopata tatizo kama hilo sio kwamba mwisho wa maisha yako, hapana. Kuna huduma ambayo inafanywa na kuhakikisha kwamba unarejeshwa katika utendaji wako wa hali ya kawaida. Mimi naitwa Joseph Mashenene, hii ni Afya Tip. Tuko hapa ndani Habari Maalum TV kila siku za Jumanne kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka pale 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia marudio tuko Jumatano majira saa 5 kamili za asubuhi mpaka pale saa 6 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Asante na endelea kutazama Habari Maalum TV.